Hebu tuende katika kitabu cha Jeremiah chapter 1. Hao ni wa nitahitaji sasa hao, maana ninyi ni wachukuna hawa. Asante. Jeremiah chapter 1 verse 19.
Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi ni pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Wateule wa Mungu, vita viko, lazima waelewe vita viko. Ndio maana Mungu akamwambia Yeremia ya kwamba nao watapigana nawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini hawatakushinda, maana mimi niko pamoja nawe ili nikuokoe.
Bwana Yesu asifiwe.
Vita viko kwa kazi ya Mungu, leo upinzani iko kwa kazi ya Mungu, vita viko, lakini Mungu anatuhakikishia, anasema nao watapigana nao, si mmoja, ni wengi. Utapata vitisho vya kila namna.
Bwana Yesu asifiwe.
Nilipokuwa nikiomba kwa ajili ya kanisa hili, likafunuliwa kuna mipango mibaya, wanataka kurusha roho ya mauti ili isemekane kanisa hilo linatoa sadaka. Hiyo roho ya mauti na huyo mganga tunasambaratisha na kuvunja na moto wa Yesu katika
jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Hiyo roho haina mamlaka kwa jina la Yesu. Hiyo roho haina uwezo katika jina la Yesu. Haleluya! Tunavunja mikakati yao, tunavunja mipango walionayo, kamati walizonazo, mazungumzo walizonazo kinyume na kanisa hilo, maongeo walionayo kinyume na kanisa hili, na mikutano walionayo kinyume na kanisa hilo, navunja na moto wa Yesu katika
jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Nikawa ninafunuliwa roho ya kusambaratisha, yaani watu wanakuja wanajaa tena wanapungua, wanakuja wanajaa tena wanapungua. Roho ya kuwasambaratisha, watu wanafungwa, hawajisikii kwenda kanisani, wanafikiri sikopenda kwao, wanapanga hizo njama. Maana kanisa hili limekuwa tisho kwao, kanisa hili limekuwa moto kwao, kanisa hili limewaudhi kweli kweli. Katika jina la Yesu, sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, tunaenda kinyume na kila mipango inayopangwa kinyume na kazi ya Mungu, kinyume na kanisa la Bwana, kinyume na kazi ya Bwana. Tunavunja sasa katika
jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe.
Nao watapigana nawe.
Vita viko, vita viko. Mungu anamhakikishia Yeremia, Mungu anamhakikishia Yeremia kabisa,
nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, Sema katika Warumi 8:31, tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nini kitakachosimama? Haleluya! Mungu akiwa upande wenu, kanisa, naona kanisa, naona kanisa kubwa, naona kanisa kubwa, naona huduma kubwa. Haleluya! Kwanza hii family kubwa tunawadai katika jina la Yesu, tunadai kama kuna wababa hawajaingia kanisa hili, na wadai katika jina la Yesu. Kama kuna wamama hawajaingia kanisa hili, na wadai katika jina la Yesu. Maana mwangazo umeingia, nuru imeshaingia, na nuru ikiingia giza hupotea. Haleluya! Yatosha. Hiyo muda watu walifungwa mailishi, Bwana amemulika. Yatosha, yatosha katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio Isaya akasema katika Isaya
Chapter 54 verse 17,
kila silaha itakayoinuliwa juu yenu haitafanikiwa, na kila ulimi, kuna midomo inasemwa hakuna mahali wataenda. Tuliona watu wakianzisha na wanamalizika, tuliona watu wakianza na mbio mbio walimalizika. Kila midomo itakayotamka kinyume na nyumba ya Bwana, kinyume na madhabahu ya Bwana, tuna ilani katika jina la Yesu
Kristo. Mbona wewe hulani ama wewe uko pande wao? Shindwa katika jina la Yesu. Mbona tukikemea wewe ukemee? Uko pande wao. Haleluya.
Kila silaha ya uchawi haina uwezo na kanisa la Bwana. Silaha ya mapepo na mizimu na majini na mashetani. Bwana Yesu asifiwe.
Miaka za nyuma nyuma sana, nikatoka kesha Ushindi Baptist Church Likoni kwa Bishop Maisha, na mimi nilikuwa nakaa Kizingo, si kwangu, nilikuwa nakaa na mtu anafanya KPA, zile nyumba za Kizingo ziko hapo. Sasa unajua miaka ya nyuma huko, mimi si mgeni Mombasa, kuja kama kijana nimezeekea Mombasa kwa sababu ya injili. Utukufu mrekelee Bwana. Haleluya.
Kesho kaisha mapema.
Unajua kitambo kulikuwa kuzuri, nikavuka na feri, nikatoka feri natembea mpaka pale
pandi ya hapo
nibete niingie Kizingo,
nikakutana na jini. Na mara nyingi kulikuweko rumors, hilo jini lilikuwa linafukuza watu. Walevi walikuwa wanawacha viatu, maana ukikimbia ukifika mbele unaliona, ukigeuka tena ukifika mbele unaliona. Kwa hivyo watu walikuwa wanakimbia, walevi na wale wenye
kutembea usiku
hawakuwa na Yesu.
Haleluya.
Hilo jini lilijulikana pale. Na sasa na mimi nikawa ninabeta sasa naingia Kizingo, kama unaenda huko Mombasa Hospital. Bwana Yesu asifiwe. Nikaona, maana walikuwa nasema nina nguo nyeupe na ni refu kuliko kimo cha mwanadamu. Nikaona anakuja, na mimi nikaenda, nikaendelea tena, maana nilijua aliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliye duniani. Haleluya!
Wengine hawajitambui ni nani aliye ndani yao. Wameokoka, aliko Yesu mwana wa Mungu, lakini hajui ana nani. Haleluya.
Nikajiamini nami nikaenda, naye anakuja na mimi naenda, maana mimi nimejiamini, nina Mungu kama Daudi.
Ya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Hilo jini linakuja na mimi naenda. Tulipokabiliana, tuko karibu karibu,
alipotea. Lakini nikakutana na manukato, harufu ya manukato sijawahi kusikia. Na mimi nikaendelea.
Nikaendelea. Lakini kama mwanadamu, lakini roho ikawa inapiga ti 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 ti, nikienda nikiangalia nyuma sioni mtu mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Aliye ndani yako ni mkuu kuliko aliye nje. Aliye ndani yako ni Bwana Jesus, mwana wa Mungu, yuko ndani yako. Usitingizike, tembea kama simba. Simba na ujasiri. Simba akiwinda hana haraka.
Simba hutumia nguvu na akili. Akiona wanyama kwanza anachagua. Wanafundisha vijana wanaangukiaga tu msichana. Kwanza omba Mungu akuonyeshe ni yupi. Sio angukie tu, hata simba angukiaki, anaangalia ni mnyama gani atachukua.
Sasa anaingia, anaanza kuzitenga.
Haleluya.
Wanyama wakisikia harufu yake tu wanatoroka. Haleluya. Na yeye hutumia nguvu na akili. Lazima tutumie mambo ya kiroho na hiyo fanye kazi. Mama, hiyo fanye kazi. Baba, hiyo fanye kazi. Maana Biblia inasema kaeni na wake zenu kwa akili.
Sasa usiniambie tunaenda kuhubiri na kesha kanisani na mama hajakula. Hapana, kaeni na wake zenu kwa akili. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio sasa Mungu akamwambia Yeremia, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, asema Bwana wa majeshi, maana niko pamoja nawe ili nikuokoe. Mungu yuko pamoja nasi. Tabia za Mungu ni kutuokoa. Wataroka sana, baadaye watakuja kuhubiri hapa. Haleluya! Watakimbia kwa uchawi na uganga, baadaye watakuja kushuhudia hapa. Yesu ni mwana wa Mungu. Wape Yesu makofi. Haleluya! Tabia za Mungu ni kutuokoa. Tabia za Jehova ni kutuokoa kutoka kwa dhambi, kutoka kwa laana, kutoka generation curses, kutoka kwa vifungo, kutoka kwa kila aina. Kazi ya Mungu ni kutuokoa, hata kututoa katika umasikini. Wengine nyota zenu zilichukuliwa, wengine walichukua nyota yako, unaishi bila nyota. Angalia mtoto huyo, kesho nitakuwa nawaombea. Alikuwa na akili huko mwanzo, leo akili hakuna, nyota ya masomo imeenda katika jina la Yesu Kristo. Angalia vile ulianza ndoa yako vizuri, angalia saa hii moto unawaka, watu wamerusha. Haleluya! Tumepewa uwezo
wa kusambaratisha na kuvunja. Hebu simama kwa jina la Yesu.